Aliwahi kusema mtu mmoja kwamba ishi vizuri na watu ili tuweze kujua tabia yako, au ukipata pesa tujue tabia yako. No, ni rahisi sana. Afu njoo Dar es Salaam uone kama utatunza pesa. Wanapenda kuniita Mr. 911. Safari ndefu sana imenileta mpaka Kigoma town kuweza kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui. Huyu ndio yule Vixen. Lakini sio Vixen tu, bali ni msanii mnene sana na mzito. Mimi nimeweza kumsikia katika nyuma pazia kule nini. Tumeweza kusikia mambo mengi sana akifanya pale kati. Niaje?
Kama kawa.
Mzima, umepoa.
Yeah. Nipo.
Unyamwezi umezingatia au sio?
Yeah.
Anyway, kwa majina yako mimi naitwa Mr. 911 KM Shambenga, wakala wa Umbea, Pablo, majina yangu yote. Side kama Side, Selemani Pro Max ndo majina yangu. Wewe unakutambua kwa majina gani?
Kwa jina naitwa Su.
Su.
Yeah.
Nje na Su jina lingine.
Majina yangu la usanii.
Alright. Umekuwa resigned kwenye wa Bana Ponga Family, si ndio? Labda ni miezi mingapi huko hapo?
Kama mitatu hivi sikosei.
Mitatu. Alright. Kipi ambacho kiliwaaminisha Bwana Ponga kwamba wewe unaweza? Yaani uliweza kutumia njia gani kuwaaminisha?
Uimbaji wangu tu na muonekano wangu, kwa hiyo najitungia mwenyewe, yeah, naweza kujisimamia. Kwa shaishi.
Alright. Ni mtunzi after ni mwimbaji. Alright. Issue kubwa inayokabili sasa hivi na ambayo nataka nipate clearance kutoka kwako, yani ule uhalali wa jambo. Baina yako wewe na Follow, kuna mahusiano yote hapa hapa katikati au ile clip ambayo imesambaa, mlikuwa mpo kwenye scene ama mlikuwa mpo kwenye mambo mengine binafsi tu?
Ano. Tulikuwa tuko kwenye scene, nilikuwa tunashoot nyimbo yangu mimi, kwa hiyo yeye kakaa kama king mule. Hivyo hamna chochote kinachoendelea mimi na yeye.
Hamna chochote kinachoendelea baina yako. Lakini iliweza kusababisha ukakasi fulani hivi baada ya yenyewe kuvuja, watu wakawa wanasema kwamba kama vile yani mambo hayaendi vizuri hivi na hivi, kama vile kuna mahusiano kimapenzi pale kati.
Hapana.
Hamna chochote.
Yeah.
Nyinyi kama nyinyi, mtu na bosi wake au si au CEO wake.
Yeah. Yeah.
Alright, so track yako ambayo inakuwa released hivi soon, itaenda kwa jina gani?
Kwa jina, maana zitaachiwa nyimbo mbili. Kuna moja nimeimba peke yangu, lakini kuna nyingine nipo na follow.
Mara nyingi ndio na follow.
Yeah.
Lakini hapo nyuma uliwahi kuimba before kwenye kundi zingine?
Nilikuwa ni mtunzi.
Ulikuwa ni mtunzi.
Yeah.
Labda track mbili ambazo ulizowahi kuziandika mwenyewe kwa mkono wako huko ulipokuwepo nyuma.
Hazipo huko. Wote walikuwa maki kazi mimi nilikuwa nafanya dawa, kwa sababu ndo kwetu, mishemishe zilikuwa ni dawa.
Ah, okay.
Utunzi kila kitu kilikuwa ni dawa. Oh.
Kutoka Dar mpaka huku, kipi ilikuaminisha kwamba huku kuna soko
Kazi tu.
au Dar pakubwa?
Hamna, ni kazi. Nimetoka kule sasa nimekuja kukaa Kano.
Okay.
Nimetoka kule nimekuja huku kwa sababu nimeona kabisa na mpango wa kufanya kazi na ananihitaji sana, so kama hiyo hivyo.
Alright. Tuachane na hilo swala ambalo mlilokutana na Follow, sitaki kujua mlikutana naje. Mimi nataka kitu kimoja. Utupe kwanza kionjo kidogo tu, sekunde chache tu, na wimbo wako wote wherever, ili tukusikie aliyomo yamo ama.
Ya nyimbo gani? Yeah. Okay.
Right.
Naona raha, nahisi raha kwa ili penzi unalonipa, yani da no kara, penzi lako halina kinya, jimbo jimbo, baby umelishika jimbo kwenye ulingo ulingo, unanichapa chapa fimbo vile namna unavyonipa napaga waga taratibu, mchumba usijevunja chaga, naweza nikaishia hapo.
Alright. Tusije tukavunjiwa chaga, sema sauti yenyewe kali kinyama. Woo! Vipaji vipo bwana, na vipaji ndo hivi sasa ambavyo Mr. 9 huwa navitafuta kuvilinganisha na. Anyway, beto la wanawake ni gumu sana. Vipi wazazi walikuchukuliaje kipindi umeamua kwamba na mimi naangukia huko?
Walisupport tu na kuniunga mkono kwa sababu zangu wanapenda niwe msanii niimbe, wanapenda mtoto wao yani kama ana ndoto ya kuimba au muziki, yani niende huko huko, kwa hiyo wananisupport tu.
Wanakusupport tu.
Yeah.
Hawakukupa changamoto yoyote? Maana da, unajua kuwa msanii wa kike si kitu rahisi sana.
Ano, walisupport.
Game na changamoto kubwa sasa hivi.
Naelewa.
Yupo Dogo Zuu, yupo Tina Brenda hapa, yupo Huba, yupo Edwin japokuwa siku hizi yupo kimya. Yupo Madam Teddy pia. Ni wasanii kongwe sana kwenye game letu. Kwa namna moja ama nyingine wana ukongwe wao fulani.
Kwanza Cha kwanza mimi usilinganishe na wasanii cause mimi najikubali mimi kama mimi, afu najua nafanya kitu gani.
Alright.
Yeah.
Ikitokea unapewa beto na msanii mmoja kati yake, yupo na mudwa
Sijaona kunishinda yoyote tu.
yeyote, una tight, nikukunje nikukunje, au sio?
Yoyote tu. Yeah.
Sawa nini, wewe ushawahi kutumia kilevi chochote?
I know.
Hujawahi kutumia.
Yeah.
Shisha nini zile? Hujawahi.
So yangu.
Lakini anyway, tukimwangalia Dogo Zuu sasa hivi on trending, yeye pia ni mojawapo wasanii wanaofanya vizuri. Lakini sijui wewe kwa upande wako utamudu vipi? Maana ndio kidogo sasa hivi anaonekana kama queen kwenye headline kabisa ya hapa nyumbani.
Yeah, yes wapo. Na yeye ameanza kuimba muda cause mimi sio hapo, lakini ningekuwa labda tupo wote, yani tumeanza wote kama ni muziki, yeye kaanza mimi nimeanza, sidhani kama ingewezekana.
Okay. Asingefanya chochote. Asingefurukuta.
Yeah, na hata sasa hivi namwambia ajipange cause nakuja na vitu vipya, nimejipanga kinoma.
Woo! Kwa hiyo unaenda kumfunika
Hivyo akae akijua.
mawe mengi sana.
Yeah.
Alright. Sema mimi mdada najiamini sana. Atuache kionjo kingine ama tumwache tu saa hizi tuendelee mambo mengine au shoot tuendelee mambo mengine au unaonaje?
Inatosha.
Inatosha. Alright. Umesema kwamba Dogo Zuu ajipange. Labda unahisi Dogo Zuu unaweza kumkunjia kwenye engo gani na engo gani?
Yaani sasa nianze kuambiaje? Kote kote tu utakutana naye kote na mudu ya.
Kote kote. Kote kote tamudu.
Yeah, cause
Mkiweka kwenye live kweli.
tukifanya nini?
Mkiweka live, yani Zuu hapa, wewe hapa, performing live kavu.
Nyama hapa sana.
Tamkunja. Mimi nitajitahidi niweke hilo beto.
Yaani fanya hivyo.
Nifanye hiyo. Alafu judges watakuwa ni mashabiki zako na wakwake, lakini pia mashabiki zako na familia nzima ya Alobo Vibes.
Yeah. Unyama sana.
Unyama sana.
Yeah, cause najikubali ninachokifanya afu naelewa ninachokifanya ni kipi.
Alright. Labda ni kitu gani ambacho wewe utazingatia zaidi sana kulingana na muziki wetu hapa nyumbani? Maana muziki wetu una upepo wake fulani hivi. Utatembea mle mle kwenye lugha zetu za kimila na desturi kwenye kibembe, ama wewe utakuwa tofauti ama utapita kote kote?
Ah, no, mimi siwezi nikaimba Kibembe, Kibembe sijui. Naimba lugha yangu ile ya Kiswahili ndio hicho hicho naimba cause nasikilizwa na watu wengi, sio hapo kambini, cause hata da walikuwa wananielewa kama mimi ni msanii. Yani mtunzi pia, cause niliishi na wasanii baadhi ambao sasa hivi washatoka toka kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa wanakufahamu.
Yeah, kwa hiyo hata nikitoa nyimbo nakuwa nazifuatilia cause siwezi ukaniambia eti niingie kwenye Kibembe wakati mimi sijui Kibembe.
Alright. Ili kuwa mwimbaji bora, msanii kama msanii wa kike, anahitajika azingatie nini kwenye suala lake la uimbaji?
Heshima tu, afu na kingine atambue kipi anafanya. Maana unaweza kuwa msanii afu hujui kitu gani unafanya.
Ikaleta shida, au sio?
Yeah.
Alright, Dogo Zuu, naamini leo utakuwa umepata simu wako. Ulikuwa unatudai tuleteni mwingine. Haya, shu huyo hapa. Mtapambana, mtanyoshana, mtafakamiana huko. Sitakuwa hapa kuwashuhudia tu, afu tujue nani anaweza na nani ambaye anaweza. Kazi yako inaachiwa lini?
Sio nitapa itaachiwa. Kwa zitaachiwa nyimbo mbili kama niliwaambia, hiyo moja alifanya na follow, nyingine ya kwangu peke yangu.
Nyingine kwako peke yako. Alright. Labda tusikuchoshe sana, au sio? Tukuachie time ukapumzike, au sio? Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Subscribe Alobo Vibes TV, bado tunakuhitaji wewe mwanafamilia mpya uweze kujoin, tufikie pale kwenye lile lidude na sisi lile liba. Tuweze kusogea pale, tukimbie mrama, tusogee yente yente yede yede. Mimi ni Mr 911. Nilikuwa niko na Shu, ni mdada fulani mzuri ambaye anafanya mambo makubwa, mambo mengi. So kaa tayari kwa kumpokea kwenye hili game, maana bado ni newcomer. Sasa wale ambao mnasemaga nyinyi ni maqueen na maqueen ile, utawaona. Bye bye.